Kwamba viongozi wa makanisa wameongoza ibada ya mwaka mpya nchini wakiwataka Wakenya kudumisha amani na kujiepusha na cheche za maneno kutoka kwa wanasiasa zitakazotenganisha nchi. Viongozi hao kutoka makanisa mbalimbali wameeneza ujumbe wa amani mbali na kuombea mwaka huu uwe wa baraka na mafanikio.
Wakenya wanapokaribisha mwaka mpya, viongozi wa kanisa wameongoza ibada ya mwaka mpya huku wakiwataka Wakenya kudumisha amani. Katika ujumbe wake wa mwaka mpya, Kasisi Joseph Obanyi wa kanisa Katoliki Kakamega amewataka Wakenya kujiepusha na matamshi yatakayoleta utengamano.
They are very qualified in using this gun. Midomo, ulimi, maneno ambayo yanaleta chuki, ambayo yanaleta ukabila, ambayo yanaleta mfarakano, ambayo yanaleta hofu. Even when you use your tongue always to cause fear, you are dangerous. Fikiria kwanza kama hayo maneno, huo ulimi unaenda kuwasaidia wale wa Kenya ambao umeteuliwa kuwahudumia. So we would like to see sober talks.
Obanyi pia ameitaka serikali kuimarisha uchumi ili kuwaokoa Wakenya huku akisisitiza umuhimu wa vita dhidi ya ufisadi.
Jana kusoma magazeti, we know who is the most corrupt corporate body in Kenya. We know who is the most corrupt parastatal in Kenya. We know which is the most corrupt county. Thanks be to God, it's not Kakamega. But they didn't say it all, they didn't list all of them. Maybe it's among the top 10 or whatever it is. We know the individuals that are most corrupt. Now, that's what's killing the economy. That is what's killing the growth of people. And no matter how we look at it, no matter how we want to understand it, no matter how we want to benefit, corruption is killing us.
Kwingineko, katika kanisa la Dominion, Kasisi Makoha aliwataka Wakenya kueneza upendo.
This year as a nation, there are some things that we will need to avoid. One is the careless speeches, sometimes that come from our leaders. Some of our leaders utter speeches that provoke disharmony. We will pray that the Lord will make our leaders at least to cease from uttering those careless utterances. And then also
Brian Amuai, LookUP TV, Nairobi.
Naam, habari hiyo kutoka kwa viongozi wetu wa makanisa ndiyo inayotupa fursa kumeza mate hapa. Ni mengi tuliyonayo, usicheze.